Studio session ya Mbosso Khan akiwa na Alikiba imeibua tena mapya mengine ambayo yameshaanza kuzaa baadhi ya maneno, na hivi sasa Mbosso Khan anapokea vitisho vingi sana kutoka kwa mashabiki zake, na haswa hawa ni mashabiki ambao wanatoka kwenye lebo ya WCB. Tumeona pia komenti zikiwa ni nyingi sana za mashabiki kuweza kuzungumza kwamba hivi sasa Mbosso Khan ana project ambayo hatujajua kwamba je, ni ngoma ambayo yeye Mbosso Khan ameamua kumshirikisha Alikiba ama Alikiba ndo ameamua kumshirikisha Mbosso Khan. Na jinsi ambavyo mashabiki wanavyo direct na kulaumu na kutoa vitisho ni kwamba nyota ya Mbosso Khan inaenda kupotea akishirikiana yeye pamoja na Alikiba. Tunafahamu kwamba katika ngoma ambayo amefanya poa sana Mbosso Khan na amemfunika bila ya kupepesa macho ni ngoma kati ya yeye pamoja na Harmonize. Yani tukubali ama tukatae, yani Mbosso Khan na Harmonize, ngoma ambayo imetoka hapa like almost 2 weeks ago, ni ngoma ambayo Mbosso Khan amemfunika bila ya kupepesa macho. Sasa mashabiki wanachoamini ni kwamba yani Mbosso Khan nyota yake ipo kwa wasanii wa WCB, hata ngoma zake zimekuwa zikienda na mwenyewe pia ameendelea kuwa on air na kuwa kwenye game kwa sababu pia ya wasanii waliowahi kutokea kwenye lebo ya WCB. Lakini kitendo cha yeye kucommunicate lakini pia ama kuintercept kimziki yeye pamoja na Alikiba, nyota yake inaenda kufifia. Lakini pia hawakuishia hapo, baadhi pia komenti nyingine ambazo zilikuwa zikiendelea kumtisha Mbosso Khan ni kwamba hana uwezo wa kumfunika Alikiba. Ni moja kati ya mada mbili ambazo mashabiki wameziganda, na hawa bila ya kuangalia sana ni mashabiki kutokea lebo ya Wasafi, hawahitaji Mbosso Khan afanye kolabo na Alikiba. Nafikiri zile chuki ambazo zimeendelea kudumu katika mashabiki wa Alikiba na mashabiki wa WCB zipo na zinaendelea pia kuwepo, na ndio maana mashabiki wa Wasafi hawahitaji pia msanii kutokea Wasafi afanye kolabo na msanii Alikiba wa Kings Music. Kwa hiyo ni issue ambayo nafikiri kwa upande wa game letu la hapa nchini Bongo, la Bongo Flava, kwenye issue ya wasanii wawili kati ya Diamond na Alikiba, bifu limeendelea kuwa endelevu, lakini pia hata mashabiki pia na wao hawataki kukonektiana kuhusu lazima la kufanya kolabo pamoja. Yani kama unavyoona Simba na Yanga, yani hawajawahi kuwa na urafiki wa aina yoyote inapokuja kwenye swala zima la uwanjani. Kwa pia the same hata mashabiki wa WCB waliwahi kumsupport Mbosso Khan hawahitaji Mbosso afanye kolabo na Alikiba. Sasa nafikiri kila mmoja anaamini kwamba Mbosso Khan uwezo wake, jitihada zake, naamini na sina shaka naye kwenye swala zima la kolabo kati ya yeye na Alikiba. Naamini ana uwezo wa kumfunika. Kama ameweza kumfunika Harmonize, basi pia hata Alikiba anaweza akafunikwa vile vile, kwa sababu Mbosso Khan ana uandishi ambao umekuwa bora zaidi kadiri ya siku zinavyoendelea kwenda.